Lakini wewe waweza kufanya tayari.
Hilo neno lako,
Neno lako tulijue, tena Roho wako hayatakuwa ya bure ya maneno yako.
hilo neno lako,
Neno lako tulijue, tena Roho wako hayatakuwa ya bure ya maneno yako.
hilo neno lako,
Neno lako tulijue, tena Roho wako. Hayatakuwa ya bure ya maneno yako.
Oh, haleluya. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Haleluya. Asante waimbaji. Asante waimbaji. Haleluya. Tukae chini. Bwana Yesu asifiwe. Naomba kwa haraka haraka, tatumia muda mchache sana. Fungua kitabu cha Warumi. Warumi sura ya 5. Fungua kitabu cha Warumi sura ya 5. Warumi sura ya 5. Kuanzia mstari wa 4. Warumi sura ya 5. Hebu acha tuanzie mstari wa kwanza. Warumi 5:1 mpaka 4 au mpaka 5. Biblia inasema, basi tukiisha kuhesabiwa haki itokanayo katika imani, na mwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye tumepata kwa njia ya imani kuifikia neema hii ambayo munasimama ndani yake na kufurahi katika tumaini la utukufu wa Mungu. 3, wala si hivyo tu, huo ndio mstari kwa naotaka. Wala si hivyo tu, ila na kufurahi katika dhiki pia, mkijua ya kuwa dhiki kazi yake ni kuleta saburi, na kazi ya saburi ni udhibiti wa moyo. Jamani, tumesema Warumi sura ile ya 5. Tuko mstari wa 3. Wala si hivyo tu, ila na mfurahi katika dhiki pia, mkijua ya kuwa dhiki kazi yake huleta saburi, na kazi ya saburi udhibiti wa moyo, na kazi ya udhibiti wa moyo ni tumaini, na tumaini halitayariki Kwa maana pendo la Mungu limekwishwa kumiminwa katika mioyo yenu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu nataka nikiongee kwa dakika chache hapa ambacho ni mwendelezo wa kile ambacho Jumapili pia tumejifunza. Biblia inasema wala si hivyo tu, wala si hivyo tu, lakini furahini katika dhiki pia. Kwa hiyo hii ina maana kwamba Mkristo, mtu wa Mungu anayeenda mbinguni, pamoja ya kuhesabiwa neema bure, pamoja ya kutembea katika uzima na furaha ya Mungu, lakini anasema furahini mnapoangukia kwenye dhiki pia. Haleluya. Anasema kazi ya dhiki. Kumbe dhiki inapokuja maishani mwako ina kazi fulani inataka ifanye katika Ukristo wako, inataka ifanye katika nafsi yako, inataka ifanye katika maisha yako. Inasema kazi ya dhiki ni kuleta saburi. Unasikia? Kwa hiyo ina maana kama hakutakuwa na dhiki, saburi hutakuwa nayo. Sawa? Na kazi ya saburi inaleta uthibitifu wa moyo. Haleluya. Moyo uliothibitika. Uthibitifu wa moyo. Moyo uliothibitika, uliosimama wima, hauyumbishwi na upepo wa kulia wala wa kushoto, hauteteleki. Ukipita kwenye moto uko salama, ukipita kwenye baridi uko salama, majaribu yakija uko salama, ulale njaa uko salama, majirani wakutukane uko salama, mume asikupe matumizi uko salama, mke afanye ya kwake uko salama. Uthibitifu wa moyo. Haleluya. Na uthibitifu wa moyo unaleta tumaini. Unaleta tumaini. Kwa hiyo ukiona mtu kanisani miaka yote ameishi hana matumaini, mtu mwenye matumaini yuko salama, mtu mwenye matumaini yuko vizuri, mtu mwenye matumaini hahitaji atiwe moyo, mtu mwenye matumaini hahitaji kusaidiwa. Matumaini yake anaona hata kama leo hana, lakini anaona anavyo tele vinatosha, anavyo tele vinamsaidia, yana yuko salama. Haleluya. Kwa hiyo kama unaona mtu ana tumaini, la kwanza kule amekwepa dhiki. La pili, dhiki inaleta saburi. Saburi imemkosa kwa sababu dhiki haipo. Hey, ngoja niwaambie wapendwa. Ngoja niwaambie wapendwa. Kila kitu kwenye maisha yako Mungu anachokiruhusu kina maana. Hata kama leo utalala njaa, si kwamba Mungu hakupendi, lakini kulala njaa kwako, dhiki ile utakayoipata kupitia kulala njaa itatengeneza uvumilivu moyoni mwako, itatengeneza saburi moyoni mwako, itatengeneza subira moyoni mwako, itatengeneza kitu ambacho huwezi ukakinunua dukani. Sijawahi kuona mtu anaenda dukani anamwambia muuza duka, nipimie kilo 2 za uvumilivu, nipimie kilo 2 za uvumilivu. Nani anaweza enda dukani supermarket akanunua uvumilivu hapa? Haupo. Na hakuna duka linauza uvumilivu, si ndio? Halipo. Hata kama lingekuwa kubwa kiasi gani, kile kila kitu halina uvumilivu, haliuzi. Kwa hiyo hiyo ni bidhaa ambayo inatokea kwenye dhiki. Haleluya.
Amen.
Dhiki. Kwa hiyo mtu wa Mungu, nataka nifungue macho. Sijui unapitia mazingira gani kwenye ndoa yako, sijui unapitia mazingira gani kwenye kazi zako, sijui unapitia mazingira gani kwenye biashara zako, sijui unapitia mazingira gani kupitia mke wako au mume wako, sijui. Lakini nataka nikwambie hiyo inaweza kuwa ni fursa ya kuachia kitu ambacho huwezi ukakipata dukani, huwezi ukakipata kwa rafiki yako. Mama yako hawezi kukupa hicho, baba yako hawezi kukupa hicho, shangazi hawezi kukupa, hakuna mwanadamu anayeweza kukupa hicho. Lakini ni uvumilivu. Unapoanza kuvumilia, unapoanza kuvumilia, na mtu ambaye asiyevumilia hawezi kuivisha. Mtu ambaye havumilii hawezi ivisha chochote. Maana kila atakapoingia kwenye changamoto atatoroka, akiingia kwenye hii anatoroka, akiingia kwenye hii anatoroka. Kila siku anakuwa anaanza kitu kipya.
Haleluya. Miaka inaenda unaanzisha vitu vipya. Miaka mpaka unazeeka unaanzisha vitu vipya. Mpaka ndevu zinaisha unaisha vitu vipya. Hii chochote ni kwa sababu unakwepa njia ya msalaba. Unakwepa njia ya msalaba. Unakwepa njia ya msalaba. Unakwepa njia ya Mungu. Haleluya. Unakwepa. Wewe umekuwa ni mkwepaji. Nikipita unakwepea hivi, yaani wewe ni mkwepaji. Na kama ni mkwepaji, haya lazima yatokee maishani mwako. Kama wewe ni mkwepaji, lazima yatokee maishani mwako kwamba lazima kila siku utakuwa unaanzisha vitu vipya. Havitakomaa, hautakomaza. Nenda uulize hata mama mzee na baba mzee wamezeeshana kwenye ndoa, waulize, kaeni na umuulize. Wamevumiliana sana, wamevumiliana. Hakuna ndoa ambayo ni ya tambarare. Hakuna ndoa ambayo haipitii kwenye dhiki, haipo. Hata kama ingekuwa imefungwa kanisani, maana Biblia imesema kazi ya dhiki inaleta saburi, na kazi ya saburi inaleta udhibitifu wa moyo, na udhibitifu wa moyo inaleta tumaini katika maisha ya mtu wa Mungu, katika maisha yako mwamini wewe. Haleluya. Inakuachia vitu vizuri, inakuletea vitu vya kusaidia, inakuletea kitu ambacho utalinga mahali popote pale. Una kitu ambacho utalinga, utapita popote pale unacho, na wengine hawana, wengine hawana. Maana unapokwepa hilo andiko, unapokwepa hilo andiko utakuwa mchanga miaka yote. Unapokwepa hilo andiko utakuwa mtoto mdogo. Ndio maana mahali pengine Paulo anasema, ninaongea na ninyi si kama watu wazima, ninaongea na ninyi kama watoto wachanga ambao wanahitaji maziwa, wala si chakula kigumu. Hawakiwezi, hawawezi chakula kigumu, ni wachanga. Kwa sababu gani? Wamekwepa vitu vya kuwafanya watu wazima, wamekwepa vitu vya kuwasaidia, wamekwepa vitu ambavyo vitawafanya wapate udhibitifu wa moyo, wapate tumaini. Haleluya! Biblia inasema tumaini halitahayariki wakati wowote, tumaini halishindwi wakati wowote, tumaini ikiwa ndani yako. Na uzuri tumaini letu, si mnajua, sio tumaini la pesa, sio tumaini la mchumba, sio tumaini la kupata maembe, ni tumaini katika Kristo, ni tumaini la uzima, tumaini lisiloharibika, tumaini lisilochakaa, tumaini lisilozeeka, tumaini lisiloisha. Biblia inasema mbingu na nchi zitapita, lakini neno langu halitapita kamwe. Kwa hiyo ukiishi katika matumaini ya neno la Mungu, na wewe hautapita. Hata kama ukifa, utaendelea kuishi, utaendelea kunena, maisha yako yataendelea kunena, maisha yako yataendelea kuongea, maisha yako yataendelea kuwa mafundisho kwa watu wengine. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Ninataka niwatie moyo. Hebu fungua kitabu cha Ufunuo haraka haraka, na nina dakika chache sana. Ufunuo wa Yohana sura ya pili. Ufunuo wa Yohana sura ya pili. Sura ya pili. Haleluya. Rabo seko ramasika. Rima kabosaira bosika. Oraba kabasainabo. Haleluya. Raya nabosika. Ufunuo sura ya pili. Kuanzia mstari wa pili. Biblia inasema huyu ni Yesu anaongea. Huyu ni Yesu anaongea na Yohana. Anampa ujumbe, nenda wapelekee hao watu wangu. Huyu ni Yesu, wala si mwanadamu, wala si mtu mwingine. Anasema, nayajua matendo yako na taabu yako na subira yako, ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Tena umewajaribu wale wajiitao mitume, nao sio, ukawaona kuwa waongo. Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Haleluya, wala hukuchoka. Biblia inasema hivi, nikuulize swali, huyu ni Yesu Na hawa ni wanafunzi wake, wanapitia dhiki, wanapitia mateso. Kwa nini asije kuwaokoa? Kwa nini asije kuwaondolea? Kwa hiyo kumbe anajua, anasema najua. Haleluya. Anasema najua matendo yako na tabu yako. Ninajua. Mwambie mwenzako, mwambie Yesu anajua tabu yako. Mwambie Yesu anajua tabu yako. Yesu anajua dhiki yako. Yesu anajua matatizo yako. Yesu anajua. Mwambie Yesu anajua. Mwambie unaogopa nini wakati Yesu anajua? Wow, ili andiko linanitia moyo. Yesu anajua. Hata kama ulilala njaa, Yesu anajua. Hata kama mume wako amekukataa, Yesu anajua. Hata kama amekufukuza kazi, Yesu anajua. Hata kama leo maisha yako yako vizuri, Yesu anajua. Yesu anajua. Nayajua matendo yako na tabu yako, naijua na subira yako. Kumbe kuna wakati unapitia kwenye maisha magumu, lakini Yesu anajua maisha magumu hayo yatakuzalia saburi, yatakuzalia uvumilivu, yatakuzalia matumaini kwenye maisha yako. Anasema anajua. Kwa hiyo Yesu ametulia tu. Unajua kuna wakati unaweza pita ukasema Mungu hanioni, ukapita mahali ambapo ukasema hata kanisa halioni. Na kwa taarifa yako, Mungu anaweza kukupitisha mahali alafu akaziba milango kanisani, mtu asije hata mmoja kutia moyo. Mungu anajua, yuko na wewe, anataka umwamini yeye, sio watu. Anataka umwangalie yeye, sio watu. Watu wengine wanaangalia watu, watu wengine matumaini yao yako kwa waume zao, wengine matumaini yako kwenye kazi zao. Anataka umwangalie yeye, sio vya duniani. Vya duniani vina expire, vya duniani vinaharibika, vya duniani vinaoza, vya duniani vinakwisha, lakini yeye adumu hata milele. Kwa hiyo wale watu wote leo wako sawa, kesho chini. Leo wako vizuri, kesho wameharibika. Leo wana nguvu, kesho hawana nguvu. Ukiwaona watu wa namna hiyo, ni watu ambayo matumaini yao yako kwenye vitu vya duniani. Haleluya! Matumaini yao hayako kwa Bwana. Mtu ambaye Biblia imesema hapa, oh haleluya, hili andiko limesema hivi, tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu. Kuvumilia kwa ajili ya jina la nani? La Masanja. Kuvumilia kwa ajili ya jina la nani? La Yesu. Tena ulikuwa na subira na uvumilivu kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka, wala hukuchoka. Kuna watu wengine wamechoka, kuna watu wengine wamekata tamaa, kuna watu wengine hata wanakuja kanisani wako hapa ili mradi tu mchungaji asije akawauliza mbona Jumapili haukuja? Unakuja tu unajivuta, lakini ukweli moyoni mwako umechoka, ukweli moyoni mwako umechoka, lakini Yesu anakuona, Yesu anakuona. Lakini hawa wanasema ulivumilia wala hukuchoka. Wakati unataka kuchoka unajitia nguvu, matumaini yanakuja. Wakati unataka kuchoka matumaini yanakuja, unaendelea. Ilikuwa ni wiki moja, inakuja ya pili, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mpaka unaendelea. Mwisho wa siku shetani anakata tamaa,